Zamanul i'tikaf, tunataka kuangalia ule muda wa itikafu ni upi. Al-awwalu, sehemu ya kwanza, alwaktu alladhi yajuzu fihi al-i'tikafu wa mata yataakadu. Tunaangalia wakati ambao unafaa mtu kufanya i'tikafu na ule wakati ambao mtu amehimizwa na kutiliwa nguvu afanye i'tikafu. Yajuzu al-i'tikafu fi sanati kulliha, inafaa kufanya i'tikafu katika mwaka mzima. Huu mwaka mzima mtu anafaa kufanya nini? I'tikafu. Fil jumla, kwa ujumla. Wayataakadu istihbabuhu fi Ramadhana, lakini imehimizwa na kutiliwa nguvu jambo la i'tikafu katika nini? Katika mwezi wa Ramadhani. Siku zote za Mungu inafaa mtu kufanya i'tikafu, lakini katika mwezi wa Ramadhani kumehimizwa na kutiliwa nguvu watu kufanya nini? I'tikafu. Tutaona insha Allahu taala ni kwa nini. Nenda kwenye kitabu Al-Istidhkaru libni Abdil Barri, kitabu nambari 3, ukurasa 384. Al-Adilla, tuangalie dalili. Awalan mina sunnati, kwanza kutokamana na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, hakika ya Mtume rehma na amani zimshukie yeye, kana yaatakifu al-ashara al-awakhira min Ramadhana, alikuwa akikaa i'tikaf katika kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani. Tumeelewana eh? Mtume sallallahu alayhi wasallam desturi yake, kawaida yake, alikuwa akipenda kukaa i'tikaf katika kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani, kama mfano wa kumi hili ambalo tupo ndani yake. Hata tawafahu Allahu, alienda na mwenendo huu Mtume ama na hali hii mpaka Mwenyezi Mungu akamchukua akamuondoa duniani. Hajawahi kukosa kukaa i'tikaf katika kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani. Thumma atakafa azwajuhu min ba'dihi, kisha baada ya Mtume kufa wake zake na wao wakaendeleza sunna hii. Kila inapofika kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhan, wake zake walikuwa wanakaa i'tikaf, wanahuisha sunna ya mume wao Mtume sallallahu alayhi wasallam. Angalia mapenzi yalivyokuwa kwa wake wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 2026. Wa fihi jawazu al-i'tikaf, ndani ya hii hadithi kuna kitu ambacho tunajifunza ambacho kitu chenyewe inafaa kufanya i'tikaf fil ashri, katika kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani, wa fi ghairi al-ashri, na katika sehemu nyingine kinyume na huo mwezi wa Ramadhani. Kwamba sio itikafu lazima iwe Ramadhani peke yake bwana, hapana. Hata katika siku nyingine za kawaida inafaa mtu kukaa nini? Itikafu. Sio lazima Ramadhani. Watu wamezoea Ramadhani mpaka Ramadhani, na wala itikafu yenyewe hatukai. Leo jiulize maishani mwako wewe, Ramadhani ngapi ambazo Allah amekujalia umezipata ukazifunga? Ni makumi mangapi ya mwisho katika mwezi wa Ramadhani mimi na wewe tumeyapata? Lakini je, kuna Ramadhani moja ambayo unaikumbuka kumi la mwisho uliamua wewe kukaa msikitini kabla jua halijazama katika siku ya 20 ya mwezi wa Ramadhani, ukaingia ndani ya msikiti, ukaamua wewe ukae itikafu ndani ya msikiti huo, usitoke mpaka ile siku mwezi unaonekana. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hebu niambie wewe mwenyewe, unakumbuka maishani mwako ushawahi kukaa itikafu ya aina hiyo? Ina maana tuko mbali na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kitu ambacho tunachokifanya huwa ni salatu qiyami laili, ni ile swala ya kisimamo cha usiku, ndicho ambacho tunachokifanya. Tena mtu pia anapiga mahesabu, maana kuna misikiti imepewa majina mbalimbali leo. Tuelewana vizuri eh?
Kuna misikiti ambayo mashaallah, tuelewana vizuri, watu wanasali qiyamu laili, wanaisoma ile Qur'ani tartilan kama ilivyoteremka, na watu wana khushuu ndani yake. Huwaoni watu kulalamika ya kwamba kisimamo ni kirefu, imamu punguza. Lakini kuna misikiti ambayo ni wale ambao pangu pakavu, anahitaji apate msikiti ambao Qur'ani inasomwa hakuna tajwidi ndani, hakuna utulivu ndani, wala hakuna khushuu na unyenyekevu ndani. Imamu akianza ile Suratul Fatiha, basi utasikia mwisho tu ghairil maghdubi alaihim waladdallin, watu amin. Tuelewana vizuri eh? Akishika twende shekh, wala hanyamazi shekh, wala hana utulivu shekh. Watu wanataka misikiti aina hiyo. Lakini msikiti shekhe, imamu anasoma ile tartilan, kila mmoja hapo nyuma anawaza kuuza ngamia, anawaza kuchunga ngamia, anawaza mahesabu ya maduka yake aliyokuwa nayo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo hii hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inatupa mwongozo na dalili ya kwamba itikaf inafaa ndani ya kumi la mwisho ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini pia kinyume na mwezi wa Ramadhani unaweza kukaa nini? Itikaf, wala hakuna tatizo. Nenda kwenye kitabu Ikmalu Al-Mu'limi lilqadhi Iyadh, kitabu nambari 4 ukurasa ni wa 151. Thaniyan, tunaangalia dalili ya pili min al-ijma', kutokamana na makubaliano ya maulama. Naqala al-ijma' ala dhalika Ibn Abd al-Barr, amenukuu makubaliano ya maulama juu ya jambo hilo mwanachuoni Ibn Abd al-Barr akasema al-i'tikafu fi ghairi Ramadhana, i'tikafu kinyume na mwezi wa Ramadhani jaizun, inafaa. Ukiamua kukaa i'tikafu katika mwezi ambao sio wa nini, wa Ramadhani, itikafu inafaa. Kama huwa fi Ramadhana, ni kama mfano ilivyo ndani ya nini, ya mwezi wa Ramadhani. Wa hadha ma la khilafa fi, na ili jambo hakuna kukhtalifiana maulama. Kwa hiyo ukiamua kukaa ndani ya Ramadhani ni sawa, ukiamua kukaa nje ya mwezi wa Ramadhani ni sawa. Tumeelewana vizuri Sheikh? Tumefahamiana? Usije ukasema hii ni itikafu ya Ramadhani peke yake, hakuna. Nenda kwenye kitabu At-Tamhid, kitabu nambari 11 ukurasa 199, wa fil Istidhkari kitabu nambari 3 ukurasa 384.